Hapa kuna kitabu inajulikana kama Catechism. Catechism ni kitabu cha kanisa Katoliki, na watu wengi wanajua vizuri kabisa ya kwamba kanisa Katoliki iko na vitabu hizo. Hebu nisomee ukurasa wa 61 tuone vile wamefanya, tuone vile wamesema, alafu turudi pia tusome Biblia tuone vile Mungu naye anavyosema, kama maneno hayo yanaendana.
Kitabu yenyewe inaitwa Katekisimu ya maswali na majibu inayotokana na Katekisimu ya Kanisa Katoliki,
Kwa hivyo hiyo ni kitabu ya Katoliki.
ukurasa wa 61.
Soma.
Wale ambao wanakufa
Hii katekisimu inasema wale ambao wanakufa
wakiwa safi kabisa
wakiwa safi kabisa bila dhambi yoyote,
bila dhambi yoyote huenda mbinguni moja kwa moja.
Ati wanaenda wapi?
Mbinguni moja kwa moja.
Moja kwa Wanasema wafu ambao wamekufa wakiwa safi kabisa wanaenda wapi?
Mbinguni kwa moja.
Moja Hebu nipatie Mithali 9:5 ama 5:9, kitabu cha Mithali. Tuulize Mungu, ni kweli ama ni uongo? Maana ili uelewe lazima ufanye kitu kinajulikana kama dialogues, debate. Ndio maana tukakuja hapa nje. Hatuwezi enda kuhubiria miti. Miti haijabadilisha maneno ya Mungu, ni wanadamu. Na hizi vitabu ziko paka kwa makanisa zao. Hii tumenunua basilika hapa juu. Soma.
Kitabu cha Methali 3 5.
Ehe, mstari wa ngapi? Soma.
Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote.
Nipatie 9:5 kitabu cha Methali.
Barikiwa. 9:5 inasema hivi.
Naam.
Kitabu cha Methali.
Maana tumeelewa ya kwamba Wakatoliki wanasema mtu akifa akiwa msafi anaenda wapi?
9:5. Moja kwa moja mbinguni.
Haya, Mungu naye anasema aje?
Inasema hivi, kwa sababu walio hai wanajua watakufa,
Mungu anasema walio hai wanajua ya kwamba watakufa, lakini hawajui nini?
lakini wafu Hawajui neno lolote.
Hawajui nini?
Neno lolote.
Alafu
wala hawana ijara tena,
wala hawana ijara tena,
maana kumbukumbu lao limesauliwa.
Kumbukumbu lao limefanya nini?
Limesauliwa.
Na wenye wanasemanga ati babu alinikujia jioni.
Sasa hapo
Mtu akifa kumbukumbu lao limesauliwa. Mkimzika ni hivyo, wakati imefunika mchanga ni hivyo, akikata roho. Maana mtu ameumbwa na vitu viwili, ameumbwa na mavumbi, kisha Mungu akampulizia ndani pumzi ya uhai. Wakati unakufa, pumzi ya uhai inarudi kwa Mungu na mavumbi inarudi udongoni. Hebu nipatie 12:7 kitabu cha Mhubiri.
Inasema hivi, Nayo mavumbi,
Naam. Nayo mavumbi ambayo ndio mwili huu unairudia wapi?
kuirudia nchi, Nchi.
Alafu roho
kama yalivyokuwa, naye roho, kumrudia Mungu aliyeitoa.
Naye roho Kwa hivyo roho inarudia nani?
Mungu aliyeitoa.
Aliyefanya nini?
Aliyeitoa.
Nao mbona wanatuambia mtu anaenda wapi?
Moja kwa moja mbinguni.
Kwanza hiyo ni makosa makubwa sana. Mtu hawezi enda mbinguni alafu nyi mulie. Kwa nini amuliange akienda Amerika? Kwa nini amuliange akienda Dubai? Lakini akienda mbinguni ndio mnaomboleza. Unaona hata action yenyewe inaonyesha ya kwamba mmedanganywa physically. Kwa hivyo mtu akifa anaenda wapi?
Kaburini.
Na roho ambaye ndio pumzi yenye unapumua inamrudia nani?
Mungu.
Mpaka siku ya kiyama Mungu atatuma hiyo pumzi irudi mahali ulizikwa, ufufuke uende kwa kesi.